Sana mwanamichezo, tuje kuzungumza yale kimichezo. Tuko na MZEE Mtitu, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Na kuja kuzungumza mengi sana. Kitu gani ambacho kinaikumba Simba mpaka mechi tatu mfululizo kadi tatu nyekundu za Simba? Lakini kupitia hizo mechi tatu tumeona viwango vya wachezaji mbalimbali sana ambao hatukuwatarajia kama watafanya vizuri kwenye kikosi cha Simba. Nathan Eli Chilambo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri pia. Mzee, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama, umetulia?
Bana, habari za leo?
Safi.
Naam.
Mzee, tuzungumzie michezo mitatu ya Simba ambayo imechezwa pale, wamepigwa Mwanza, wamepigwa Kagera, lakini wakaja kumalizia Singida. Tuanze na mchezo wa Kagera, ulikuwaje labda kwa mtazamo wako?
Kwanza kabla ya kuzungumzia michezo tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kutupa afya mpaka leo kwa tuko salama baada ya kupita mambo mbalimbali hapa kati ikiwemo sherehe za Maulidi ya mazazi ya Mtume Muhammad. Na mimi namshukuru Mungu afya yangu inaendelea kuimarika mpaka mmepata bahati ya kuniona hapa vyombo vyenu hivi Malema pamoja na 24 7 Media.
24 7 media.
Nashukuru mmepata bahati leo ya kuzungumza na ninyi. Aha.
Tuzungumzie michezo kwa ujumla, ilikuwaje kwa mtazamo wako?
Tukirudi kwenye upande wa michezo, Simba, mimi ni mwanachama wa Simba kama ulivyoanza, na naona maendeleo yanakwenda vizuri kwa sababu haijapatako kupata nafasi, haijapata kupatikana nafasi ya mechi zetu za nje tukapiga dabo mechi tatu tukarudi na pointi 6 au 9. Hii safari ni rekodi tumeiweka.
Umetengeneza rekodi.
Tumeweka rekodi.
Lakini mbali na rekodi kuna baadhi ya watu wanalalamika kwa nini performance ya Simba haiwaridhishi? Eneo la namba 9 linashindwa ku maintain status yake ambayo ametoka naye kwenye vilabu baadhi ambavyo amepita kwa Doumbia. Gunzo kubwa sana MZEE Mtitu.
Huu sasa utakuwa mtazamo wa watu kuona kwamba yule mchezaji ndio kwanza ameingia kwenye kikosi. Hebu nitafutie namba 9 yote waliokuja hapa waliokuwa wameingia moja kwa moja kwenye vikosi.
Mayele.
Kwa sasa hivi kwa ligi hii ya sasa hivi tunayokwenda nayo, si wachezaji wengi wamesajiliwa. Azam wamesajili, Yanga wamesajili, Shalulile hajaingia pia.
Shalulile. Peter Shalulile. Ameingia.
Ni mchezaji mwenye rekodi nzuri sana katika mashindano, katika ligi ya South Africa. Si mchezaji wa kusubiri sasa kwamba eti ameshacheza mechi tatu ana goli mbili na goli mbili moja la penalti.
Sawa, lakini Doumbia michezo mitatu hiyo
Sasa Doumbia, angalia muda aliocheza. Amepewa nafasi kwa muda gani?
kutokana na performance
Performance ndio hiyo inakuja taratibu, huwezi ukalazimisha kwamba eti ghafla itakuja kama mnavyotegemea nyinyi. Mimi naona inakuja na mwalimu ndo anayejua kwamba huyu mtu niwe ninamtumia kwa muda gani, kwa dakika ngapi ili aweze, kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Klabu aliyotoka kule ni klabu ndogo sana, inawezekana Mali, ijapokuwa Mali wenzetu wako juu kimpira katika bara la Afrika kwa timu ya taifa, lakini kwa vilabu inawezekana vikawa viko chini sana. Kwa hiyo inazalisha wachezaji wazuri, lakini sio wa kusema kwamba wanakumbana na vibe kama lilipo kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga.
tuseme Simba mmelamba dume kwa Doumbia kwenye usajili ule wa Doumbia.
Mimi nasema sio kulamba dume, isipokuwa ni mchezaji ambaye amesajiliwa na inatakiwa aangaliwe taratibu.
Utaratibu gani ambao unazungumzia wewe?
Naam,
Utaratibu upi ambao unasema analeta timu?
atakavyokuwa anapewa nafasi. Wameshacheza mechi tatu za mkoani, ameingia mara mbili, sijui mechi moja amekosa, lakini amecheza mechi mbili tena kwa vipindi tofauti, sio dakika 90.
Kuna nyingine mzee dakika 10.
Kwa hiyo unaweza leo kaenda umwangalie pia mechi na Coastal Union, kesho utamwangalia umuone anapewa muda gani na mwalimu.
Kauli nyingi nasemekana kama Doumbia achezi vile ambavyo mnahitaji wana Simba, ni kama Selemani Mwalimu imeacha pengo pale Simba.
Swala la Suleimani Mwalimu na Simba, kwanza mimi sitaki kumzungumzia kwa sababu si mchezaji tena wa Simba Sports Club.
Kwa nini? Lakini si mchezaji.
Alikuwa mchezaji.
Alikuwa mchezaji wa Simba.
Ni mchezaji sasa hivi kwenye ligi yetu.
Mchezaji kwenye ligi yetu huko aliko ameshacheza mechi ngapi?
Hajacheza hata mechi moja.
Sasa tatizo nini?
Wanasema mlikuwa mnamkunjia.
Tatizo nini?
Mlikuwa mnamkunjia.
Nini?
Ha?
Nini?
Mlikuwa mnamtoa, mnashindwa kumtoa kwenye mfumo.
Kwani alikuwa mchezaji wetu sisi?
Mwanzo sasa alikuwa mchezaji wenu.
Alikuwa mchezaji wa Wydad.
Sawa, lakini mlimuingiza kwenye mfumo kwa sababu mlimchukua kwa mkopo.
Sawa, sasa ilitakiwa wazungumze na Wydad, sio sisi.
Leo tumesikia kwanza game ijayo anaweza kaanza kucheza.
Hiyo mimi sitaki kuizungumzia. Kama itakuwa amesajiliwa na Yanga kutoka Wydad, sio kutoka Simba kwa mkopo. Wao wamemchukua kwa mkopo pengine kama tulivyomchukua sisi. Kwa hiyo wao walitakiwa wafuatilie huko wajue hatima yake.
Kwa pengo alipo.
Kwetu sisi hakuna pengo.
Hakuna pengo la mwalimu.
Hakuna pengo, silioni.
Force number 9 naona kama Simba ameendelea kuwabeba. Steve Barker ameendelea kuiamini Force number 9, ni kama anawapa matokeo mazuri mzee Mtitu.
Na ndio hapo uangalie force number 9 alikuwa ameianza wakati gani? Sasa au kabla?
Msimu uliopita.
Mwalimu akiwepo au alikuwa hayupo?
Lakini mwalimu akiingia alikuwa anafunga.
Mwalimu alikuwepo hayupo?
Alikuwepo lakini akiingia alikuwa anafunga.
Kwa hiyo msimu uliopita tulicheza mechi ngapi?
Amecheza mechi nyingi 32 of course.
32. Mwalimu amecheza mechi ngapi?
Almost to hajacheza mechi zote lakini kwenye 10 na hivi
Ndio hiyo sasa kwamba ilikuwa bado naye vile vile hayuko sawa.
Lakini wana Simba walikuwa wanaridhika akiingia anafunga bao, sio kama Doumbia.
Kupiga bao kwa mechi ngapi? Kwa mechi ngapi?
Mechi ambazo anapata nafasi.
Kumbuka, ngoja kwanza, kumbukeni mwalimu tulikuwa tunamlaumu hapa. Mwalimu huyo tulikuwa tunamlaumu. Na sio sisi, hata upande wa pili waliomchukua walikuwa wanasema huyu si mchezaji wa kuchezea Simba. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu vinakwenda kwa utaratibu, isipokuwa nyinyi wenzetu hasa waandishi mnakuwa na mashindikizo sana. Na hivi vitu ndio mnawapa changamoto wale wachezaji, unakuja ukuta wengine kwa uoga wao wanapaparika. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nasema taratibu, wala hakuna shida. Simba iko vizuri na tunaendelea vizuri.
Kadi nyekundu kwenye michezo mitatu. Hii ina maana gani kwenye kikosi cha Simba? Kwanza kuna michezo yote mitatu.
Mimi
Nasikitika eh?
nasikitika sana kwa sababu ni rekodi ambayo sijapata kuisikia ndani ya klabu ya Simba toka nilipoingia klabu ya Simba. Yaani toka nilipokuwa mwanachama wa klabu ya Simba kupewa kadi, ama toka nilipoanza kuipenda Simba miaka hiyo ya 70 mpaka kuja 80 ninapata kadi, sijawahi kuona rekodi hii. Kwa hiyo rekodi hii ya safari hii naiona inaniwia vigumu sana moyo. Na inawezekana wachezaji wetu wanapokuwa kwenye sehemu zao za mazoezi huko hawana mtu wa psychology. Kwa sababu kwenye mpira kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Kuna mchezaji mwingine anaweza kukuhalasi kwa makusudi. Nakumbuka unamjua John Bocco?
John Raphael Bocco.
John Raphael Bocco alikuwa mchezaji wa Simba Sports Club.
Yeah.
John Bocco alikuja alifanyiwa kitendo cha udhalilishaji na Juma Nyoso.
Juma Nyoso.
Umenielewa eh?
Okay.
Labda wewe ilikuwa bado hujaanza kufanya vipindi kama hivi.
Niambie kitendo gani hicho?
Nimekwambia kitendo cha udhalilishaji ambacho si cha kiungwana, si cha kiungwana kwenye mpira wa miguu.
Sio kizuri kuzungumza.
Sasa ikaonekana yule bwana tendo lile alilolifanya halikuonekana na waamuzi, lakini ikaja likaonekana baada ya kupitia kamati ya masaa 72 na vyombo vingine, wakaja wakagundua kwamba yule bwana alifanya makosa, alipigwa nyundo.
Pigwa nyundo ya kutosha.
Lakini Bocco hakuchukua hasira ya kurudishia wakati anafanyiwa kitendo kile, kwa sababu Bocco sasa pale alichukua ukomavu,
Kama ni mchezaji mkubwa.
mchezaji mkubwa.
Yeah.
Sasa hawa wachezaji wengine, wachezaji wengi hawa wa sasa hivi tulionao wanatakiwa wajifundishe kutokana na vitu kama hivyo vya Bocco. Kuna mchezaji mwingine nakumbuka alikuwa anaitwa William Fahnbulleh, alikuwa mchezaji wa Simba miaka hiyo, Mliberia huyu. Yule mchezaji alifanyiwa kitendo cha udhalilishaji, tulikuwa tunacheza na timu moja ya Singida, Singida United, sio Singida hawa, enzi hizo Singida United ya kina Isa Kayeyo, si umenielewa?
Enzi hizo Singida United. Nimekuelewa mzee Mtitu.
Kocha wao marehemu bwana mmoja amefariki, Sulemani Matthew ndo alikuwa kocha wao. Alifanyiwa kitendo cha udhalilishaji William Fahnbulleh, lakini hakuchukua hatua yoyote ya kuhamaki, si umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo vitu kama hivi Vinavyotokea kwa wachezaji wa Simba sasa hivi naona wanatiwa hasira. Sasa ile hasira wanayowekwa wao wanaona kwamba hata na mimi ngoja nirudishie hivi.
Ngoja nicheze hivi.
Ndio wanakuja kujikuta wao wanaonekana wamefanya madhambi.
Shida unaiona iko wapi? Kama makosa madogo kama hayo, wakiguswa kidogo anakasirika, wacheza rafu mbaya.
Ndio inatakiwa kwenye, kwa sababu ndio tulianza, bahati sio mbaya, ndio tulianza mechi kule, tumeanzia mkoani na wachezaji wote wanawaangalia wale wa Simba. Yaani timu hizi tulizocheza nazo zote kule, Kagera, tumekuja Pamba pale, tumekuja Singida, wote wanawaangalia kwamba hawa si wajifanya wao wachezaji babu kubwa, sasa ngoja tuwaonyeshe. Ndio wanawatia hasira.
Mzee Mtitu, video supporter kwa michezo hii mitatu ambapo Simba Sports imecheza, umeionaje?
Ile bwana, ile video supporter itakuwa imeongeza tatizo ama imepunguza tatizo?
Imeongeza tatizo?
Imeongeza tatizo ama imepunguza tatizo?
Una maana gani usema hivyo?
Maana yangu kuna timu zingine zinafanya hivyo madhambi ya makusudi, lakini video supporter wakiambiwa nenda kaangalia haendi.
Kweli? Kama timu gani?
Kwa mfano mechi ya Singida walicheza sijui na timu gani ile. Mchezaji wa Singida kwa makusudi alimpiga kiwiko mwenzie akamtoa damu. Lakini anaambiwa aende akaangalia video supporter, hakwenda.
Pengine ya kuona kama
Baadaye alishindikizwa akaambiwa aende akaangalie, kakataa. Kwa sababu zilikuwa dakika za mwishoni mwishoni mpira kumalizika. Baadaye kamati ya ligi ikaangalia ikasema kwamba hili ni tatizo, amepigwa nyundo yule mchezaji. Nikirudi mechi ya Yanga na Coastal Union, kama si Bakari Mwamnyeto ama Baka, sawa, alifanya tendo la makusudi, rafu ya makusudi kwa kumpiga mwenzie sehemu ya nyonga, lakini mwamuzi hakuchukua hatua yoyote ya kwenda kuangalia video.
Costa.
Pamoja wale watu walisema kwamba aende aende, lakini kwa hiyo unakuja ukuta inawezekana inaangalia baadhi ya timu.
Hakwenda.
Sasa mimi nawaomba viongozi wa Simba, hasa benchi la ufundi, waangalie sana wachezaji wetu, wajaribu kukaa nao na watu wa psychology, wawaelekeze, wawape maelezo. Unajua sasa hivi kanuni kidogo zimebadilika badilika kwenye ligi. Kwa hiyo inatakiwa wapate mtu awape kanuni ndani, kwa sababu wachezaji wengi tulionao hawajazoea kanuni zetu, pengine tusije kuharibikiwa zaidi.
Ili msije kuharibu. Nikushukuru sana Mzee Mtitu.
Hapana, bado kuna kitu kimoja ambacho nyinyi mnakisahau. Sasa hivi kuna wimbi limeibuka linaambiwa
Influencer.
influencer.
Na wewe influencer?
Ano. Hili jambo lilikuwepo miaka mingi iliyopita,
Ambapo mlikuwa nyinyi ndio ma influencer.
sio mimi. Kwa mfano katika Simba Sports Club na Yanga walikuwepo hao watu wanaitwa makamandoo. Mimi bahati sio mbaya naingia Simba ndio tuliovunja utawala wa wanachama 250 tukaja wanachama 600 na kitu.
Kwa nini ulivunja huo wanachama?
Waliingizwa wanachama walio wengi. Kwa sababu wanachama 250 wakati huo wa marehemu David Ngonya walikuwa na nguvu. Wengine wako kwa Brashi, wengine wako kwa David Ngonya. Lakini tulipofanya uchaguzi huo wa kuwachagua viongozi hao tuliowachagua kina marehemu Mtema, wakaingizwa wanachama wengi, ndio sisi tukapata bahati ya kuondoa lile kundi lile. Sasa likawa limekufa lile kundi la makamando, limekuja likaibuka tena, likawa viongozi hawa ndio wanaleta watu wao, mpaka unasikia wanakuwa ma-influencer. Si zamani walikuwa maitwa makamando hawa.
Wewe unaona kwa namna gani ma influencer wanachagiza kuwa na baadhi ya rumors kwenye mitandao ya kijamii?
Ndio hii tatizo, kwa sababu sasa hivi utandawazi umeenea na wengi wana simu na wengi wanaongea na media hizi. Wakiongea na media hizi na wao wanaweka simu zao, wanaizungumzia timu yake, anaikosoa, anafanya nini, ataichagiza, baadaye anatuma naye kwenye mitandao. Kwa hiyo inakuja kuja, lakini wakati ule wa makamando wao walikuwa wanakuja moja kwa moja kwenye klabu ama kwa kiongozi wanamchagiza.
Kwa maana yako ni ipi?
Maana yangu hivi vitu wapunguze hawa maifensa, kwa sababu wakati mwingine wanawavuruga hata viongozi. Si umenielewa? Wapunguze jaziba zao. Kama wanatafuta, wanazungumzia vitu vya kupata akali minal kalili, basi wazungumzie wao namna gani ya kuzungumza vitu vyao na kupata followers.
Na followers.
Si umenielewa? Wasiwe wanazungumza sana maneno ya hovyo kwenye klabu ama kwa wachezaji ama kwenye timu. Sio vyema.
Shukrani sana. Shukrani sana Mzee Mtitu.
Asante sana.